Danieli 5 mstari wa 13. Biblia yangu ya Kiswahili inasema, ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiye Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huko toka Yerusalemu? Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufalme na akili. Somebody, somebody, somebody. Can you underline this, please? Nuru, akili, miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufalme na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishika we mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitasomea mfalme maandiko haya. Hilo ndilo neno la Bwana. Tufikishe hapo. Bwana atukuzwe sana. Wakati ambapo ulikuwa wa mtu anaitwa Belshaza, kijana ya Nebukadneza. Nebukadneza ameondoka katika ufalme na Belshaza amechukua ufalme. Amen. Na alipochukua ufalme akafanya karamu kubwa, thigũkũ nene, watu wakala na kunywa na wakakunywa divai. Lakini mambo hayo yote haikufurahisha Mwenyezi Mungu. Ikaonekana mkono ulioandika maneno kwa ukuta, na akatafuta watu ambao wataweza kumsomea yale maneno yaliyonakiliwa katika ukuta, akakosekana. Akaleta watu wenye hekima. Kuna watu wakati wa miaka hiyo ya Israeli na nini walikuwa wanatengwa kwa vitengo vyao. Hapa kwanza ningekuletea kichwa cha ujumbe kabla nihubiri. Kichwa cha ujumbe nimekuja tuzungumze na wewe, sikusema tu nimekuja kukuletea. Ndoka twaranirie ngwire atiriri, kile gĩ thĩinĩ waku no gĩtũme ũcarie. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kinaweza tuma utafutwe. Haleluya. Kinaweza tuma utafutwe. Amen. Kile gĩ thĩinĩ waku no gĩtũme ũcario. Amen. Sasa ikafika wakati wenye hekima walikuwa wametengwa, wakaitwa, wakashindwa. Wachawi na waganga wakaitwa, wakashindwa. Hawakuweza kulitafsiri ile ndoto, kutafsiri ile jambo ama fumbo, maana mfalme alikuwa anaita fumbo. A time came now, kukasikika kuhusu Danieli, na mfalme akaitisha Danieli aletwe. Jokere rĩngĩ atwarwo, ti atware Ngai wakwa, atwarwo. Amina. Ni kũrĩ hĩndĩ kanini, ni kũrĩ hĩndĩ kanini. Kuna wakati unafikaga sio wa kujipeleka, sasa ni upelekwe, ni ũrabatarania na mũndũ gũtwarwo. Arogocwo Mwathani. Ninaangaliaga wakati mwingine gari za kifalme. Kuna nyumba jana nilitembea Isili pande hiyo jana, na tukaonyeshwa mall kubwa sana imejengwa huko, kubwa. Kiongozi mmoja, na ni vizuri kubarikiwa.
Amina. Kuna wakati unafikaga wa kupelekwa. Unajua saa zingine tunafikiriaga ya kwamba wakati mtu anakufa ndio anapelekwa. Tondu nduremenya na ndure Ngai nĩ ateithagia wake ona munyarare akabatarania atwarwo ti igoti-inĩ ti macira-inĩ atwarwo nĩgetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, ili ya kwamba kile ambacho kiko ndani yake kitambulike ya kwamba kuna Mungu wa Israeli ambaye anaweza fanya mambo. Na ikafika wakati sasa Danieli apelekwe mbele ya mfalme Belshaza. Na alipokuja akamwambia kwamba twende haraka kwa sababu ya muda. Akamwambia kwamba nĩnjiguĩte. Ne? Unajua mwezi wa 10, wa 9 ni wa kuzaa, lakini ya 10 ni ya kitu kinaitwa testimony. Uko na njuge atiriri. Haleluya. Tukianza ushirika wa kwanza hapa kwa Kanini na ni kwa plot, na mwenyewe afabarikiwe sana. Haleluya. Ngai no atume ũcario ona ũikaraga haha. Mwathani Mungu anaweza tuma atafutwe. Anaweza kuwa kibarua naenda kutafuta anakataliwa. By the time of change ya Mungu wa mbinguni anatumala mtu anatafutwa. Haleluya. Kuna watu wametafuta mama yetu Mama Shiko siku ingine. Kuna hĩndĩ ya gũca nginya andũ arĩa magũtunyire mbeca Harũni makoria ũikaraga kũ. Ngai wakwa hunjie. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mamũtunyire indo cianyu makoria atĩrĩrĩ, ĩkwang'ania nĩkũ? Tondũ kĩrĩa kĩingĩrĩte thĩinĩ wao, kile ambacho kimeingia ndani yao, maikĩtwo nĩ mwaki, macinĩtwo ũrĩa mwaki ũrĩa tũkũrekereria ũmũthĩ. Haleluya. Nĩ wa gũcario. Nĩ andũ arĩa matũregire, nĩ arĩa matuonire ta tũrarĩ kĩene. Ngai no atũme matwethe. Jina la Bwana liinuliwe. Mũndũ wa Ngai no ũcario. The month of October is the month of testimony. Ni mweri wa ũira. Na nimefurahia maushuhuda yote imetolewa hapa. Baba wetu apokee sifa na utukufu, maana zote ni zake. Hiyo yote ametenda ni yeye, na ile atakaotenda ni yeye. Jina la Bwana liinuliwe. Na kama kuna ushuhuda mimi nilikuwa ninaona nikiwa hapa nikashukuru Mungu hapo mkalimani, unaona amehamia mahali nilikuwa nimekaa. Wewe magutaine baada ya nyuma. Ateo mwana wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nimeangalia magari mama yetu mwatoni na ashikwale watoto twanjirie ngwatanĩro. Tulikuwa tunaenda miguu Kibiko na kule kwingine. Na roho no atwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũkagĩa ngari. Na ũcirika ũcio harĩa. Na harĩa hatarĩ ndera Ngai thank you. The ngagia ciĩranĩro. Bwana asifiwe sana. Ci haha rĩu.
Nĩguo.
Na ti atĩ itirĩ maguta ici.
Ciĩnamo.
Aiai. Ici ti atĩ itingĩthiĩ kũrĩa rũngai nyama na gĩthĩria na irũgame hau, no ithiĩ cina maguta na ingĩ tũmauga cina gas na mũtungati ahũthagĩra gas. Arauga nĩ full ũguo no ĩthiĩ na ĩngĩ yũkire yarehe mũndũ yacoka yacoka tondũ Ngai nĩ ahingagia.
Ciĩranĩro.
Wagatheca Ngai nĩ ahingagia.
Ciĩranĩro.
Mũndũ wa Ngai hutĩria mũndũ mwĩre ma no wethwo we. Eh? No wethwo.
Ndĩrwethwo nĩ irathimo ciakwa.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu mimi wanakuja kanisani. Sijui hii na maadui mpaka kwetu mahali nimezaliwa. Ndio hii tu. Inaweza tuma mtu atoke all the way. Naambia Mungu wa mbinguni, si yangu ni yako. Wewe pokea utukufu. Mimi nikosekane, wewe uinuliwe. Amen. Tamaka no wethwo. Nĩtwara Ngai rogocwo. No we? Nĩtwetĩkania no wethwo. Sasa mfalme ndio ndimenya arĩa mũretĩkia mwenda ndĩkie. Sasa mfalme mũthamaki akĩmwĩra nĩ njiguĩte. I have heard. Just imagine. Nĩ njigue kwĩna maũndũ matatũ me thĩinĩ waku. Na ndio ninaomba mwezi wa 10 Mungu akusaidie.
Na mambo haya matatu. Ndio niende katika neno ya dhimu yangu nimalizie na wewe. Kitu cha kwanza, mfalme alikuwa anamwambia kwamba nĩnjiguĩte atĩ thĩinĩ waku kũrĩ ũtheri, ya kwamba ndani yako kuna nuru. Amen. Can you turn to your neighbor? Muulize wewe na ũtheri. Geli, geli, no urutela madada kayathire. Olkeri inaweza sema ya kwamba una nuru. Amina. Unajua nuru inakuwa kanisani wakati ambapo tuko kanisani na tunaruka na ushirika. Lakini mtu akitoka anabadilisha mavazi. Kuna dada anafanyaga BNB mahali Nairobi. Alikuja na mavazi, alicheka, nikamwambia hii umebadilishia huku ama umekuja nayo? Akacheka kani. Kwa nini? Maana ninajua si mimi nimekaa kanisani. Mimi sitoki hapa, niko kwa hii kiti. Na sitokaki kwa hiyo kiti ya huduma, labda niwe na kasoro kwa stomach. Sasa nikamwambia kwamba Bwana asifiwe sana. Nikamwambia hata ukikuja ulikuwa na trouser. Na saa hii uko na dera. Hii nguo umevaa, umevalia hapa. Umevalia kwa sababu ya huduma. Unaheshimu Mungu. Una nuru mtu wa Mungu. Maana Mungu wa mbinguni anaangalia. Kuna mambo aliangalia mfalme na ni mudu. Yeye Danieli alionekana mwenye nuru. Wapendwa, situwe na nuru wapendwa. Hii mwezi ambao ni wa 10, my brother, my sister. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ tũgũcario, to nĩ kwa Ngai, ikara kwa Ngai. Ikara na ũtheri. Ndũgacenjie mũthenya ũtukũ wĩ ũngĩ. Amen. Kwako uko sawa na mke wako, lakini akiondoka wauma barabara niwe wa mbere kwĩra andũ ũrĩa kĩrĩa ndĩrona ndirakoma ama kutafutwa akute watu walio wa nuru. Shirika wa Thursday, be the light of the world. Be the light of the world. Bwana asifiwe sana. Ile nuru inavutiaga. Ile nuru itatuma ya kwamba kujulikane kuna Mungu ndani yako. Namba tu kwa sababu ya ufa kwa muda wapendwa. Natatukareria guthi na utheri. Utheri ukenagia Ngai. Amina. Njoki thiĩ na ũtheri. Thiĩ na ũtheri. Amina. Nĩ wĩikanga we warĩ mũũru.
Tia kwanĩrĩra.
Ũmenyo. Amen. Ume? Ndarĩ mũndũ o ũguo. Alikuwa na kitu kinaitwa ũmenyo. Na ti andũ othe me ũmenyo. Aca. Ti andũ othe meke. Ngai arokũhe ũmenyo wa maũndũ. Amen. Hata majira ambao tuko. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni anapokupatia ufahamu. Kuna mtu unajua Njoki alikuwa anataka kutumia ngoja ndikanĩrĩre. Wakati ambapo mzee wake hajaokoka alimwambia ndwara kanitha-inĩ. Ama wakati alimwambia hii situation imepita, ninahitaji mahali tu naweza ombewa. Kuna mtu aliambiwa hivyo, badala ya kupeleka huyu mwenzake kanisani, mtu aliyekuwa mganga. Alipeleka kwa mganga. Vitu zake na mali zikaisha, maana aliona ya kwamba mganga ni kumefeva. Amen. Lakini huyu wakati ambapo alikuja na yeye, hata akiwa mzuri hata ambaye amekaa hapo niongee kile mtaongea. Ufahamu ni kitu cha muhimu. Bwana asifiwe sana. Na nimeomba Mungu akusaidie na nisaidie ya kwamba anapotuangalia aone watu ambao wana ufahamu. Ili tuwe watu wa Ngai. Mpaka ile unaonekana mtu ana ufahamu. Unajua mtu ana ufahamu ni athiaga gwethwo. Anatafutagwa. Lakini mtu ambaye hana ufahamu hata watu wanaweza muogopa. Amen. Hata mahali kwa speech hauwezi pewa. Ndũngĩheo. Hata kuombesha hautapewa. Ĩnĩ mũrĩ mwahe mũndũ atarĩ na ufahamu ahoithie na ni cai cai na mũgate. Anaomba anaomba mpaka kwa wagonjwa.
Mtumishi mmoja alisema ya kwamba kuku ilikombea hospitali. Na kwanza mahali palimstua ni mahali alifika Ngai arĩa matarĩ ũmaririkane. Ihinda ta rĩrĩ harĩa marĩ Ngai ndahoya tukamaume. Wakati mchungaji alifikia akafikiria ĩmangĩkorwo menja arĩa matarĩ nĩtũkĩingĩra tondu matirĩ rĩ na nĩ matio na nĩ mahoerwo rĩ maingĩre kagũkũ-inĩ. Akĩmenya wega arĩa matarĩ menja akĩmũmama mama mzazi akaomba akitoa hana ataomba akaomba akĩrĩkia rĩ akĩra mũnje kamũrĩrĩ akĩmwĩra he njiguire ũkarĩ matarĩ niĩ ndauga atĩrĩ wamaingĩra rĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nĩgetha hunjie ta mũndũ wĩna ũmenyo nĩ ũndũ wa mathaa rĩ. Agocwo Mwathani. Nĩ wega kũgĩa na kĩ? Na ũmenyo mũndũ wa Ngai. Ona ndakĩhoya ũndũ ũngĩ. Tũgĩe na ũmenyo wa mathaa ma ngwatanĩro. Oh, haleluya. Andũ a thaa 7, lakini katika moyo uwe na kitu kinaitwa ufahamu. Watu wanaweza tafuta ufahamu. Chorie mũndũ kĩndũ. Haleluya. Ndagĩtarĩ rĩ nĩ gũthondeka athondekanaga. Na athiĩ atũheaga ndawa ndũrũ. Na rĩngĩ agatwĩra tũthondeke harĩa gũthe na ti kĩndũ kĩega kĩraingĩra. Amina. Ũregaga kwĩra mũthuri waku wĩ mũrwaru agũthece nĩkĩ? Tondũ ndarĩ ũmenyo nĩ ũcaragio. Andĩka ũguo mũndũ wa Ngai, point ĩmwe. Andĩka ũrĩ mwĩre atĩrĩrĩ, ũmenyo rĩ, mũndũ wĩna menyo rĩ, nĩacaragio. Amina. Tondũ he ũndũ ũmenyo ũrehaga. Ũmenyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he ũndũ njũĩ we ũtoĩ. Unjirie. He ũndũ njũĩ we ũta. Ũguo ũmenyo nĩ ũcaragio. Na andũ arĩa mendaga kũmenya nĩ ega. I mean, sorry, dada yetu ambaye yule ambaye anatakaga kujua kuwa na ufahamu anatafutaga ufahamu. Lakini vizuri sana ujue hapa sasa aje. Tafuta ufahamu mahali palipo na mwangaza, mahali palipo wema. Maana kuna wengine wametafuta ufahamu mahali wamepotea. Wamepotea. Haleluya. Ya mwisho, akili zilizo bora. Amina. Mfalme alipatwa na ripoti, hata kama Danieli yako sawa, lakini hata akili. Akili. Amen. Ndonera mundu tumurie ni hoyaga ni undu wa akili njega. Yaani unashukuru, unamwambia Mungu ni asante. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako ya kwamba unaweza kuifumbua fumbo. Ndio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ushuhuda utakaosikika, the good testimony in the Thursday fellowship, ĩrotuĩka ngumo njega, ĩrogĩa ngumo njega hata katika ushirika gani? Ushirika huu. Sasa baada ya hiyo historia yote, kile kilituma Danieli atafutwe ni kile ambacho kilikuwa ndani yake. Nikiona kila topic na atiriri, kile ambacho kimo ndani yako kinaweza tuma uweze kutafutwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walitafutwa katika maandiko. Yusufu wakati alikuwa korokoroni alitafutwa atafsiri ndoto kwa sababu ya kile ambacho ni kidogo sana. Bwana asifiwe sana. Inui kwĩ mahinda andũ a Ngai twacaragia mũndũ ũĩ gũtega huko. Zikiwa zimetusumbua sana, Tulihitaji mtu anajua kutega fuko. Amina. Kwa hivyo hiyo kitu ambacho Mungu anaweza weka ndani yako jioni ya leo, hata kama ni kidogo kiasi gani, oh, Baba wetu anaweza tuma uweze kutafutwa. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna mtu alitafutwa na tulikutana naye juzi tukiwa na Reverend Cairo kwa sababu ya sungura peke yake. Hiyo hadithi nimewahi wapatia. Sungura peke yake. Nikwambie mtu wa Mungu, hata nywele kutengeneza, kuwa msusi, ile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, inaweza onekana ikiwa duni sana na kidogo, lakini Danieli aliweza kutafutwa kwa sababu ya hiyo kitu ambacho kilionekana kikiwa kidogo. Bwana asifiwe sana. Naomba kwa uwezo wake Baba wetu atusaidie ya kwamba hatutajidharau. Jalie mundu wa Ngai, ndukae kwinyarara. Amina. Kuina kuinaga. Kuna siku tumeenda mazishi Lang'ata. Tulipomaliza mazishi Lang'ata, mama yetu wa madhabahu anatafutwa na waimbaji. Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ Ngai nĩ gũtũcaria tũcaririe. Ah, kamũtwe kiugo kĩa Ngai. Nĩ gũcaria twacaririo Miriam. Ũthamaki nĩ warĩ witũ. Ngai agĩtũcaria. Ũguo no ũtũme ũcario. Haleluya. Iratũ ciacario ikoneka ũrĩa wendagia kĩratũ kĩega. Aracario gĩri nĩ wakĩarie. Gatuka-inĩ ga Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wĩ iria rĩega, ũrĩa wĩ iria rĩega rĩtekĩrĩtwo kana kũbatithio. Nĩ muonaga maitũ ũrĩa umagaraga ngwatanĩro na kĩbeti thaa ciothe warĩ mworothi ena iria rĩega. Amina. No gũcaria ũkĩmuga Njeri atumia a nguo kũmenyeke wega Njeri nũ ũtumaga kĩrĩa kĩrabatarania mũndũ wa Ngai. Na nĩ ndahinga Bibilia nĩ ũnjũrĩrie atĩrĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩkĩ we ũngĩoneka wĩnakĩo nini? Amina. Ni nini kinaweza tafutwa ati gwaku kũgĩthimwo kwĩna maguta thĩ tĩri-inĩ, unaweza lipwa uondoke hiyo mchanga ndio waweze kufikia hiyo mafuta. Tiga ũguo. Amina.
Amen.
Si yule mama wa mara niliwapatia mambo yake, si matuke tugucarie. Bwana asifiwe sana. Mutumia weritwo arairwo baba nĩ akua na mamu wao, tumekuagua katika mlima wenda gwaka ũgaka no wenda gũkuĩra nĩ kwĩ brother ciũru mũno ti ithuĩ wenda gũ ti ithuĩ ithuĩ wenda gwaka kũu aka wenda gũthira ũthire, lakini yule aliye juu mũndũ wa Ngai nĩatũmaga mũndũ agacaria ona ũngĩkorwo ũĩ tu kũruga cabaci cabaci tu igatũma we nĩwe ũrethwo nĩgetha ũkaruga magongona. Ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gĩai na kĩndũ kĩngĩtũma mũcarie. Amina.